Changamoto tunazo hapa sokoni. Sisi tulikuwa wafanyabiashara wadogo wadogo mtaani. Mheshimiwa Rais akatujengea soko, akatuleta hapa. Tumekuja tumeanza biashara zetu kwa vitambulisho vile vya shilingi 20,000. Tumefika hapa katikati, baada ya siku kadhaa tunaambiwa tunaletewa mikataba. Baada ya muda ukifika tuondoke kwenye soko tuachie watu wengine. Hilo ndio nilikuwa nalo nataka niliongee.
Ali, mimi jina langu ni Ali Mohamed Kao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi hapa niletewa kinyumba changu mkuu hapo wote, lakini kitu wanachofanya mimi nikijaza fomu nichukue hela sipewi, na baada ya hivyo nimeambiwa kwamba mimi muda wangu umekwisha, nisichukue hela. Na wakati rais alitamka kwamba kila mwananchi apate kidogo kidogo, mimi toka nimeanza hapa mheshimiwa, sijapata mkopo wowote, japokuwa naniona nimekoka nimefanya nini, lakini najitahidi kwa hali yangu mwenyewe. Mama mzazi ninaye wa kukuza, mimi mwenyewe ni mbovu. Hapa nilipo nimejaza fomu mara hii mara nne, zile fomu zinarudi tu, wala sioni mafanikio. Mwisho nimeambiwa basi hakuna hela. Basi nikaamua kujitegemea mimi tu. Sasa huku nikisubiri Mheshimiwa Waziri Mkuu aje nimtolee hoja zangu, ili kama ananielewa anielewe, kama hatanielewa basi mimi ndio hoja zangu hizo baba.
Nimekuelewa. Nimekuelewa, nimekuelewa. Nimekuelewa baba.
Asante, asante. Mimi hapa nikikata kwa mimi kama mimi.
Nimekuelewa.
Asante.
Ngoja tujibu hizo hoja mbili alafu tuendelee tena mkono. Mkoa waelekeze wenzetu wa jiji na wale wanaosimamia hii mikopo kwa ajili ya vijana, kina mama pamoja na makundi maalum, ili ifanyike kwa haki, ili kila ambaye anastahili aweze kupata kwa usawa. Na hapa ni makao makuu, lazima huu mfano wa mgawanyo ambao utaleta tija kwa wafanyabiashara wadogo wadogo uweze kuonekana ukitendeka. Kwa hiyo chukueni mawasiliano yake, lakini huyu atumike kama mfano. Fuatilieni mgao wote inayofanyika inayokwenda kwenye makundi haya, ili visije vikawepo vikundi hewa au watu kuwapatia rafiki zao. Kwa hiyo fuatilieni mfumo mzima huu, na kwa swali hili nitafuatilia na mikoa mingine ili kuweza kujua kwamba mgao huu unakwenda kwa wale ambao wanahusika. Lakini nimesikia swali hili la kwanza la watu kuwa kwenye kizimba chao, ameshafanya shughuli, anaendelea na shughuli, alafu inakuja hoja nyingine ya kumtoa. Na hiki ndio kitakuwa kichaka cha rushwa hiki. Hiki ndio kitakachokuwa kichaka cha rushwa, kwamba mtu anapewa kizimba chake, anafanyia kazi, anafanya kazi nzuri, alafu mtu akishapata mtu wake mwingine anataka akamtoe yule aliyekuwepo pale na anaendelea na kazi. Hii haikubaliki. Hii haikubaliki. Tena hata tusitafutiane makosa ya kubambikiziana ili useme huyu ameshakosea tumuondoe hapo. Na watu wengine akishazoea rushwa anakuwa anakula rushwa, ikiisha anaanza kutafuta rushwa mpya. Anaona huyu kwa sababu tayari alishapewa hii kazi hawezi kutoa rushwa. Kwa hiyo bora utafute mpya, useme unamtafutia eneo. Ndio inatengeneza mazingira ya rushwa, inatengeneza kichaka cha rushwa.
Mheshimiwa Rais hataki wananchi wake wanyanyasike. Kwa hiyo naelekeza hawa wanaohusika na jambo hili, msifanye kazi ya kuwatoatoa, kuwahamisha hamisha, kuletaleta watu kwenye maeneo ambayo watu wanafanyia kazi tayari. Na nitapitia ile taarifa. Kama eneo limejaa mkoa, tafuteni eneo lingine tujenge soko. Hata tukijenga masoko mengi ya kupindukia, tujenge. Hata kama maeneo yatakuwa yapatikani, tununue maeneo, serikali inunue maeneo, tujenge, tuwajengee wananchi masoko kama haya, tujenge mengi ya kutosha ili wafanyie kazi. Tusifanye kazi ya karaa ya kumuondoa huyu, ondoa huyu hapa, mtu ashaanza kufanya kazi yake, anapata kipato, tunataka tumuondoe. Kwa hiyo kama kuna mahitaji mengine mengi ifanyike sensa, tujue mahitaji ya watu wengine wanaohitaji vizimba vingi kama hivi hapa, ili iweze kutengenezwa jambo lingine la aina hii. Hii ya kuwaondoa ina mazingira ya rushwa, hiyo nimekataa. Kama kuna mahitaji mapya tuyajue hayo mahitaji mapya, ili tujue tuna uhitaji wa kiwango gani wa kujenga soko lingine la ukubwa kiasi gani. Lakini watu ambapo wanafanyia kazi, tusifanye mazingira ya kifichoficho ya kuwaondoa watu ambapo wanafanyia kazi. Bahati nzuri tuna mkuu wa mkoa makini, mkuu wa wilaya makini, watalisimamia hili. Wasimamieni watu wa jiji. Najua pale pale kwenye jiji kuna vimtu, naijua hiyo. Wasimamieni watu ambao wako kwenye kizimba chake, asipunguziwe na wala asitafutiwe kosa, wala asitafutiwe kosa la kubambika bambika hivi ili aambiwe wewe umekosea. Kama anakosa mwambieni kosa lake hilo arekebishe, mwacheni afanye kazi. Kazi ni uhai wa mtu. Tunataka watu, hatutashinda vita ya umaskini kama watu hawafanyi kazi. Hatutashinda vita ya umaskini kama watu hawafanyi kazi. Hatutashinda vita ya kukosekana kwa ajira kwa vijana kama watu wanasumbuliwa sumbuliwa kwenye kazi wanazozifanya. Kwa hiyo hili nashukuru sana kwa swali lako hili, tumeelewana na nitaandika waraka ushuke maeneo yote ya kazi. Kapo haka kwa utaratibu, kapo kwa utaratibu haka. Juzi niliwaambia na watu wa mabenki. Siku nyingine niliwaambia na watu wa maeneo kule yanayohusika na masuala ya makusanyo. Anatokea mtu alichukua mkopo, ameshaulipa asilimia karibu 90. Wanatokea watu wanatamana dhamana aliyoiweka, wanaenda wanasema hii alishashindwa kulipa, kwa hiyo wameikwapua kwamba ni dhamana, ili wachukue ile dhamana wampe mtu mwingine aliyotamani. Haya mambo ya lazima tuyakomeshe yote ya aina hii. Hivyo hivyo na kwenye vizimba watu wanaleta leta janja hii. Hiyo hapana. Haya, tupate mkono mwingine.
Mimi kwa jina naitwa Saidi Shabani Mbaruku, ni machinga hapa Block C. Sikitiko langu la kwanza, Jamhuri ya Tanzania. Sikitiko langu la kwanza, sisi machinga hapa tuna mambo muhimu mengi sana, lakini cha kushangaza kuna malumbano baina ya viongozi wetu kuanzia mwenyekiti pamoja na hawa mwenyekiti pamoja na nani hawa viongozi wadogo wadogo hawa mabalozi. Kwanza kuanzia mwenyekiti wa kwanza tuliomchagua Ali. Ali hajawahi kufanya mkutano Wa machinga wote hapa. Cha kwanza hicho. Cha pili, mkuu wa mkoa baada ya kupelekewa tuhuma za bwana Ali, ikabidi Ali amwengue, tukapata mwenyekiti mwingine. Lakini tatizo liendelea vile vile mpaka leo hatujawahi kupata kikao cha aina yoyote kutoka kwa mwenyekiti wala mabalozi. Je, sisi kama machinga kero zetu tutazipeleka kwa nani? Na hii machinga tuna mambo mengi sana. Ni sawa sana kama nyinyi kama viongozi mkiwa mnagombana, yani nyinyi kama watu wa nyumbani mkiwa mnamuuguza mgonjwa, mkiwa mnagombana, huyo mgonjwa atakufa. Mfano kama machinga hii sasa hivi sisi hatujulikani wala nini. Sasa kinachotushangaza, kuna mambo mengi hapa ya machinga, lakini tuna kero nyingi sana. Hivi leo waziri mkuu kafanya kama vile kufumania hapa, kaja ghafla, lakini wananchi yani wana kero nyingi sana. Kwa hiyo hata mfano leo wamesikia kwamba mkuu wa mkoa nani waziri amekuja, ndio maana unaona watu wamekuja kwa wingi hapa. Lakini akija kiongozi yote, kwa sababu anajua hata ukienda kusema kero zao hakuna kitakachosikilizwa. Ndio unakuta mkutano kanakuwa kadogo, watu wanaendelea na shughuli zao kwa sababu kero zao hazisikilizwi. Sasa ndugu waziri mkuu, hili swala mfano mkuu nani mwenyekiti anaamua mambo mengi sana, lakini ukimuuliza haya maoni anayapata kutoka wapi, wakati sisi wenyewe machinga hatujamtuma chochote. Mfano kama sasa hivi swala la mkataba wanakuwa wanaleta ujanja ujanja, wameanza sijui kule mwanzoni, mimi mablock siyajui, wameanza huko mwanzoni, wamefika hapo akakutana na mtu mwenye kujua, akaonyesha mkataba sijui kutoka halmashauri kwamba kizimba chako wewe mwenyewe una haki mpaka ya kumrithisha mtu mwingine. Sasa utakaposema kwamba hapo kuna jambo lingine, wacha hilo niliache. Kuna jambo lingine kama 1000 moja kila siku ilitushinda, kunakuwa na madeni mengi. Tukaambiwa sasa mtalipa kwa mwezi 30,000. Sasa limetoka kwa mwezi, tunakuja kudanganywa kuambia kwamba hivi tutalipa mkataba miezi mitatu. Kama hizi ndogo zimetushinda, hiyo miezi mitatu tutaiweza vipi? Naomba mkuu, naomba waziri mkuu, mnajua mkipiga makofi mnanichanganya. Nasema hivi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tusiseme maneno mengi. Maneno haya, mimi ni Muislamu, kama nadanganya, panga siku yako wewe mwenyewe uje hapa, uje usikilize maneno mpaka utashangaa. Leo nasikia choo tunalipa sijui shilingi ngapi, choo sijui mambo gani tunalipa shilingi ngapi. Ukimuuliza mwenyekiti, tulikaa lini na wewe tukapanga haya mambo? Mimi hapa nilikuwa mwenyekiti wa machinga pale Wanuei, ndio tumekusanya watu kuanzia pale Wanuei wote tukaja hapa. Hatukutumia mkuu wa wilaya ni huyu hapa ulizi. Niliwaambia ndani ya mkutano, machinga wenzangu, naombeni kitu kimoja. Serikali hainaga hasara, na siku zote mtu akiwa anashindana na serikali sawa sana anashindana na baba yake na mama yake. Na ukishindana na baba yako na mama yako lazima motoni uende. Cha kwanza nachowaambieni, twendeni Machinga Complex tukapewe vizimba vyetu. Na kama mkikataa, serikali hainaga hasara, itapanga watu wengine na sisi tutanyima, tutakosa vizimba hivyo. Mkuu wa wilaya ni huyu hapa aelezee. Kwa hiyo nachoomba, usiunde tume, waziri mkuu, njoo wewe mwenyewe. Kila alafu mambo mengine kusema hivi, tunataka watu wawili tu ndio waongee. Sasa watu wawili hao ndio, hao watu wawili ndio wana mawazo ya watu wote hapa. Hao watu wawili ndio wana mawazo ya watu wote hapa. Njoo hata asubuhi saa 12.
Kaa nyumbani ule ugali, serikali ifanye kazi yake. Haya matatizo yote ambayo tunayolia haya serikali inaangalia, wanaanzia wapi, watamaliza wapi. Mheshimiwa, mimi naona kwa hapo nimeishia. Mwisho naomba tu ombi langu na mawazo yangu uyachukulie ufanyie kazi, lakini wakulima kuna kitu kinaitwa stakabadhi ghalani, wanateseka. Hiyo kama kuna wanunuzi wanafanya biashara.
Haya, tupate tena swali lingine.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi na kero yangu moja. Mimi ni mfanyabiashara na wenzangu wa mboga mboga na matunda. Hatuna utaratibu maalum kwa makazi tuliyokuwa nayo. Sasa wewe Waziri Mkuu umekuja hapa, naomba ututhibitishie. Huwa tunatandika nikiwa na wenzangu, huwa tuko maeneo ya wazi hapo chini. Naomba utuhakikishie kwamba kama hatutaweza kunyanyaswa na kuhamishwa katika mazingira tuliyokuwa nayo, kwa sababu hatuna sehemu ya kudumu. Naomba hilo mheshimiwa, utakapotoka hapo utupe utaratibu wa jambo letu linaendaje. Sina lingine, asante Waziri Mkuu. Jamhuri ya Tanzania.
Na nakushukuru kwa swali hilo. Tumesema watu wakae kwenye utaratibu. Kama tumekuwa na watu wengi zaidi, tupate mahitaji yale, kwa sababu kwenye kila mwaka tunatenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha tunatengeneza miundombinu, lakini pia tunatengeneza mikopo kwa wanawake, vijana pamoja na watu wa makundi maalum. Kwa hiyo tutakachofanya, tumekubaliana, na hata leo nilikuwa na kikao, tumekubaliana kwamba huko tunakokwenda tutaendelea kuweka miundombinu mingine ya aina hii. Na wiki moja iliyopita Mheshimiwa Rais alishaelekeza kwenye fungu lile lililotajwa kwamba ndani ya siku 100 lifanye kazi kwa ajili ya vijana, akina mama pamoja na makundi maalum, iharakishwe utekelezaji wake ili kuweza kutatua matatizo ya aina hii. Kwa hiyo utaratibu wa aina hiyo utapangiliwa ili watu wasipunguziwe pale walipo na kazi yao iweze kuwa na tija katika familia pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mkuu wa mkoa pamoja na timu yake watafanya uratibu katika kila eneo ili kuweza kuhakikisha kila mtu anakuwa katika eneo anafanya kazi na mtu asipunguziwe kama ambavyo tumetoa maelekezo. Ikifanywa tofauti na hivi, nitakuja nilikuwa nanunua betri za redio humu. Vile viredio vidogo vidogo na skafu nilikuwa nanunua humu. Nina marafiki wamebaki humu. Na siku zingine kubadilisha kava ya simu si humu humu. Likifanyika tofauti nitajua. Kwa hiyo maelekezo haya yatatekelezwa na huo mpangilio utafanyika. Kuna mtu mwingine? Okay.
Asante. Kwa majina naitwa Mr. Richard Joseph, natokea Block C, kibanda namba 117. Concern yangu kubwa zaidi sio kuhusu ndani ya soko, ni kuhusu jiji. Kifupi, nimepoteza furaha, sijiamini na dhorota kadri siku zinazidi kwenda. Jiji walininyang'anya mzigo wangu. Jiji walininyang'anya mzigo wangu. Nimefuatilia zaidi ya mara 20 na kuendelea, sijapewa majibu rafiki zaidi ya kuambiwa mzigo wangu haupo. Sisi wote hapa kutokana na imani ya Kikristo tunaamini kwamba pesa ni jawabu la mambo yote, lakini kama pesa ni jawabu la mambo yote, hauwezi kuipata fedha bila kufanya kazi. Lojiki ya kawaida kabisa. Sokoni tunafanya kazi, tupo kila siku. Mimi nitoka siku ya kwanza soko limeanza mpaka leo na mlipaji mzuri wa ushuru, lakini sokoni watu hawaanzi kufanya kazi asubuhi mapema kwa sababu ya aina ya wateja ambao tunawategemea. Kwa mimi kama mimi niliamua kufanya maamuzi binafsi kama mapema nakojistiri kuja kuchukua mzigo wangu na kwenda nao sehemu yenye population kubwa kwa asubuhi. Nafikiri mwenyekiti shahidi, ushanikuta kadhaa hapa tukakutana. Lakini nimeenda na mzigo na toroli kutafuta shilingi. Jiji saa 2:45 na migambo wao wakaja pale wakachukua mali yangu yenye thamani 420,000 na toroli wakadisapia huko. Nimefuatilia mali, nimefuatilia mali, nimeenda pale na jamani, nataka mzigo wangu. Wanasema mzigo wako ujawa register. Nikamuuliza Mimi ni mtu timamu, mwenye akili timamu na elimu najivunia ninayo. Mpaka nimekuja hapa manake najihakikishia kwamba mzigo wangu uko hapa. Kama ni faini nimeshatafuta, nipewe control number nikalipe. Mpaka leo ninapoongea nimeshindwa kuenjoy kile kidogo ambacho nilikuwa nacho, kwa sababu wamejinufaisha wao na familia zao. Naomba nisaidiwe namna ya kupata mali yangu. Mimi ni mpambanaji, ni mtafutaji ambaye nimeamua kujiajiri baada ya kugundua mifumo ya ajira ni migumu zaidi. Naomba niwasilishe, naomba niwapishe watu wa mada na wachangiaji wengine. Asante mheshimiwa, nafikiri tutafanyiwa kazi swala langu.
Kwanza andikisha jina lako hapo. Andikisha jina lako hapo. Nitoe maelekezo haya moja kwa moja kabla haijaenda mbali. Moja, watu wote wa majiji yote, msichukue bidhaa za raia. Msichukue bidhaa za raia. Hizo bidhaa ndio ofisi ya raia wetu. Usichukue bidhaa, hata kama ana jambo ambalo linahitaji kuelekezwa kuhusu masuala ya utaratibu, tushughulikie jambo linalohusu utaratibu. Bidhaa yake aachiwe, bidhaa halali alionayo mtu aachiwe. Bidhaa hiyo ni mtaji, tusiwe mitaji ya watu. Huu utaratibu wa kuchukua bidhaa haukubaliki. Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, wafuatilieni wale waliochukua bidhaa hizo warudishe. Kama wamepotea nazo ni wezi kama wezi wengine. Kama raia amekosea kuwa mahali, bado haikupi wewe uhalali wa kuchukua zile bidhaa ziwe za kwako. Haya ni mambo ambayo hayakubaliki. Tusicheze na mitaji. Hii mitaji ni ofisi ya mtu hiyo. Mnakuta mama lishe amepika, si amekaa hapa, si nini nini, anafumua fumua, si beba wali, beba nini. Haya hayakubaliki. Hii ni mitaji ya watu. Hizi ni ofisi za watu. Ofisi lazima ziheshimiwe. Tumesema hatutapiga vita umaskini kama hatutaheshimu sekta binafsi, kama hatutaheshimu mitaji ya watu. Ndio hawa waliokimbia na mzigo wa huyu kijana watafutwe pale, watafutwe na ijulikane huo mzigo wameupeleka wapi. Kama wametokomea nao wachukuliwe hatua kama wezi wengine. Kuwa ofisi ya jiji haikupi uhalali wewe kupoka mtaji wa mtu, kupoka mali ya mtu. Hiyo mali ndio ofisi yake, ndio mtaji wake. Na tunataka vijana hao waendelee, wapige hatua. Tunataka hao vijana wawe mabilionea. Kwa hiyo nitumie swali hili kuambia na majiji mengine, msichukue mali za raia. Na nitakuwa nafuatilia kila mkoa ninakopita, nitakuwa natembelea maeneo waliko raia kila mkoa ninakopita. Mama yetu hapendi uonevu, rais wetu hapendi raia aonewe. Rais wetu ni mtu wa haki. Ndio rais ambapo baada ya kuapishwa alisema hata kama mtu amedaiwa kodi kubwa kuliko inayotakiwa arejeshewe. Wewe unakuwaje huku mtaani mtaani huku unapora mali ya mtu? Hili halikubaliki. Kwa mkoa waambie jiji hawa watakuwa wanawajua, muulizeni hata huyo kijana, inawezekana anajua hata majina yao na anawajua hao watu.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuombea dua, na haya machache nataka niyawasilishe juu yako. Sisi ni machinga ambao tumetolewa kwenye maeneo tofauti tofauti ambayo yalikuwa sio rasmi 2022. Tangu Rais aliposema watu wa machinga watafutiwe maeneo rasmi, wapelekwe na wafanye biashara kwa uhuru na wa amani na mazingira yawe rafiki kwao, na watafutiwe vyanzo vya mzunguko wa biashara ili waweze kunyanyuka kiuchumi. Tarehe 24 mwezi wa 10 Tulikutana hapa na mkuu wa mkoa mheshimiwa wetu Rosemary Senyamule. Hapa tulikutana tukaelewana vizuri na akatoa kauli kwamba kuanzia tarehe 28 mwezi wa 10 machinga tunaanza kuhama barabarani na kuhamia katika sehemu rasmi ya soko la machinga Complex by Road. Na ni kweli tukaitika pamoja, na kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 1 mwezi wa 11 sote mji mzima tuliingia hapa sokoni. Na hapa baada ya kuingia sokoni, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulianza sisi kulipa shilingi 200 ya usafi ndani ya hili soko kila mfanyabiashara. Na tarehe 1 mwezi wa 3 2023 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuja kuzindua stendi ya daladala mji mzima hapa sokoni kwamba itaanzia hapa na itaishia hapa, daladala zote za mjini. Na tarehe 3 mwezi wa 3 2023 halmashauri ya jiji wakatuambia tutaanza kulipa shilingi 1000 kwa sababu mzunguko wa biashara utakuwepo unaosababishwa na ujio wa daladala hapa sokoni. Na kuanzia tarehe 3 mwezi wa 3 2023 tukaanza kulipa shilingi 1000 kila siku kwa kila mfanyabiashara. Mpaka leo hii karibu na ofisi ya jiji, kila mtumishi wa jiji anapoingia ofisini kwake akitizama upande wa kushoto anaona daladala zimepaki pale Nyesu. Kwa maelewano, kwa usikivu mkubwa na kutii kauli ya waheshimiwa. Cha ajabu zaidi, leo hii sisi tunaishi humu ndani, lakini leo hii watu wako mjini wanafanya biashara na hawana bughudha yoyote, na yale yale maeneo ambayo sisi tunakuwa ni hatarishi. Hiki ni ajabu ambacho sisi kinatuuma humu ndani, na mbaya zaidi kinachokwamisha maendeleo ya humu ndani ni hawa watumishi wadogo wa chini wanaopangua mipango ya serikali na kuingiza maslahi yao binafsi na kusababisha mpaka mfanyabiashara wa hali ya juu kutimiza wajibu wake, mfano kama kulipa ushuru. Tunakuwaje sisi tulipa ushuru kwenye mazingira magumu, wakati wao wana majukumu ya kulinda yale maeneo ya kule, watu wasifanye biashara kule, waje hapa sokoni kupata wote mzunguko sawa. Kuna wagambo hao wa jiji. Cha ajabu zaidi, wanasema tunaenda kukamata watu, tunaenda kusafisha hizo barabara. Unaona gari inaelekea maili 2 mnada mpya, unajiuliza huko anaenda kufanya nini? Kumbe michezoni kupigana simu, muhusika anachangisha hela, anawapelekea kujua huko anapokutana. Gari inarudi haina mtu, na ikirudi ina mtu wa chambo tu iliyokamata ambaye ni mgeni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba utusaidie. Hili soko serikali imetumia nguvu kubwa sana kujenga kwa ajili yetu sisi wafanyabiashara wadogo, kutuinua kiuchumi na maisha yaende. Kiukweli, kiuhalisia, sisi hapa tunaumia, tunaumia sana kwa kiasi kikubwa. Jiji wanatukwamisha. Hili ni jambo ambalo tunaweka wazi. Kwenye hili soko sisi tunacheleweshwa na jiji. Mfano, kuna tenda ya ulinzi. Hii tenda ya ulinzi wamepeana juu kwa juu kati ya jiji na uongozi wa wafanyabiashara, na mapatano yao kwenye andiko lao ni tofauti na utekelezaji ndani ya soko. Tangu tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 hii tenda imeanza kufanya kazi, na watu kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 watu wanaibiwa mpaka leo wanaibiwa, na hakuna hata mmoja anayelipwa, na watu wanapoteza mitaji yao, na mwisho wa siku unaambiwa njoo ofisini. Ofisini ukienda unaanza kutengenezewa vikwazo ambavyo havina maana. Mwisho wa siku mtu sokoni unapotea. Tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu utulinde na ili soko letu lilindwe, ili sisi sote tusimamie mipango na mikakati ya serikali na malengo ya serikali iliyoiweka juu ya wananchi. Tunaomba Waziri Mkuu, jiji, tunaongea na jiji wanatukwamisha. Waziri Mkuu, tunakuomba hawa watu dili nao kisawasawa. Sisi wenyewe ni Watanzania kama Watanzania wengine, tuna haki ya kutafuta riziki kama wao wanavyotafuta. Maisha ya humu ni magumu, ni magumu sana. Tunaishi kwenye mazingira magumu. Tunaomba hili soko letu jiji, wenye dhamana kusimamia hili soko walilinde kwa kuhakikisha haya maeneo tuliyotolewa sisi wafanyabiashara warudi waje wote huku, ili wateja waje watafute vyanzo vya mzunguko wa biashara wavilete hapa sokoni. Hivyo vyanzo vitaleta wateja, sisi wateja tutapata, tutafanya biashara, huo ushuru wao tutalipa kwa wakati. Ni hao Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba Mungu akusimamie, na haya niliyoongea machache, Mungu akusaidie uyasimamie na yatekelezwe.
Asante mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Mlikubaliana daladala zianzie hapa, mmebadilishia wapi utaratibu?
Kazi na utu.
Waambieni Watu wa jiji waambieni, na wale wanaopaki mbele ya jiji waambieni, na wale wanaosimamia masuala haya ya watu wengine ambao wote waliambiwa wawe hapa, ambao wamebadilisha utaratibu, watekeleze haya ambayo mlikubaliana. Na mkoa pamoja na wilaya pamoja na jiji, simamieni haya ambayo mlikubaliana. Na kama nilivyosema, kama humu hapatoshi, ni lazima tuwe na utaratibu mwingine, sio utaratibu wa kiholela alafu wengine wakawa wanaumia. Lazima tutengeneze utaratibu ambao utaleta usawa. Kwa hiyo nendeni mkalisimamia hilo, lisimamieni kama ambavyo mlishakubaliana hapa hapa kwenye soko.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakumbuka ulikuwa ni waziri wa fedha, na nikupongeze ukiwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha ulitupa fedha mkoa wa Dodoma, ambapo sasa hivi ujenzi wa soko eneo la Kizota linaendelea kwa ajili ya soko lingine la Machinga kama soko mbadala. Sasa hivi tunayo changamoto kidogo, kwa sababu pia tulipata fedha kwa masoko mawili. Kuna soko la Majengo pia ambalo linaendelea na ujenzi, ambayo likikamilika hata baadhi ya watu watarudi tena pale Majengo na hao wengine wataenda soko la Kizota. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutatekeleza.
Asante sana, asante sana, asante sana mleta swali la msingi sana hilo, na hayo ndio yalikuwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Alishaelekeza lazima tuboreshe haya mazingira ya vijana na mama na watu wenye makundi maalum ya kufanyia biashara. Kwa hiyo hilo tutaendelea nalo na tutawasiliana na wenzetu ili kasi hiyo iweze kukamilika haraka. Lakini hili la ulinzi, nimeambiwa kuna mkataba watu wa kulinda. Kama fuatilieni, kama hawa wamepewa jukumu la kulinda na watu wanaibiwa, maana yake wamevunja mkataba, kwa sababu wamekuja kwa ajili ya kulinda. Wapeni hizo target ili mali za watu humu zilindwe. Kama wana upungufu wa watu wa kusimamia hilo, waongeze. Na siku hizi kuna njia za kisasa, kamera na vitu vingine, waongeze ili mali za watu zisipotee. Haya, wa mwisho.
Mimi naitwa Dickson Makata. Kero yangu ni moja, Waziri Mkuu, kwamba kipindi ambacho tulitengewa eneo hili la soko, tulikuwa ni watu ambao wa mtaani tukawa tuna soko, tulikuwa ni watu ambao wa mtaani tukawa tunauza mtaani soko, tulikuwa ni watu ambao wa mtaani tukawa tunauza mtaani bidhaa zetu. Sasa kwa hivi maji anapita chini, hilo tu, Waziri Mkuu.
Na kushukuru, umetoa wazo, tumelipokea wazo zuri sana hilo. Mkoa, endeleeni kufanya hiyo tathmini wakati tunamalizia ujenzi wa haya masoko ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umeyasema. Endeleeni. Siku zile tulimwomba Mheshimiwa Rais akaongeza fedha hapa, ndio mkamalizia hili soko hapa. Tutaomba tena zikamilishwe haraka fedha za masoko haya mawili uliyoyataja, lakini huku tukifanyia kazi hoja hii ambayo imetolewa ya kuendelea kupata na maeneo mengine kama hoja nzuri hiyo iliyotolewa ya eneo la bonde. Endeleeni kuifanyia kazi hiyo, fanyeni tathmini tujue yale masoko bado yanahitaji nini ili yaweze kukamilika, watu waingie kazini mara moja. Naona ameongezeka mwingine wa mwisho. Haya, sawa.
Kwa jina anaitwa Athmani Ali, maarufu kwa jina la Ali, ambaye ni mwenyekiti mstaafu hapa Machinga Complex na ndiye niliyopewa shutuma za mwanzoni awali mwezi wa 9 tarehe 13, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa alifanya maamuzi ya mazuri na mimi nikasimama pembeni, na mpaka hivi sasa naweza kusema kwamba soko halina mwenyekiti wa soko, lina makamu mwenyekiti wa soko. Hata ripoti yangu.
Sasa unataka kujitetea?
Na la pili pia hapa sokoni, lakini nilijibiwa na kaimu mwenyekiti ambaye yupo sasa hivi kwamba hatuko tayari kulipa fidia. Tumeangalia kwenye lizima umeme onekana vizuri, yani mtu awe amelipwa bidhaa zake. Mpaka sasa hivi sijalipwa, na nashukuru ushirikiano wa ofisi ya mkuu wa wilaya ambayo ilitoa maelekezo na imeshafika ofisi ya halmashauri, hayupo.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kampuni ya ulinzi hapa ndani hakuna, wanaolinda ni wenyewe, na proposal ilikuwa inasema ni Wamasai, lakini katibu alikuwa anaikataa ile proposal, anaikataa na kusema aliandika proposal nyingine. Na proposal hii mheshimiwa, kwa ushahidi ninayo, ni kwamba ilikuwa kipindi hicho mimi niko madarakani na nilimuuliza mkuu wa idara kipindi hicho, na ikasemekana kwamba ndiyo iliyotumika, na yeye alijibu kwamba ilitumika nyingine. Kwa hiyo naomba lifanyiwe uchunguzi swala hili lijulikane, ili wafanyabiashara wapate haki zao ndani ya soko hili. Asante.
Asante. Kwa hiyo naendelea kuiamini ile hoja ya mtoa hoja wa mwanzo kwamba mfanyaji vikao na kila mtu anaenda kivyake. Naanza kuiona hiyo. Wanadhani ni vizuri sana. Hapa naambiwa sasa kumbe hata uongozi ulisha expire. Katibu yuko mbali wapi? Hebu mkuu wa wilaya nitengenezee utaratibu wa huu mkutano niliosema ufanyike. Ifanyeni uratibu vizuri ili soko liwe na uongozi ukiwa umekamilika, ili waweze pia kuratibu haya masuala ambayo yanaonekana yanajitokeza, ya masuala ya ulinzi, masuala ya taratibu hizi zingine zingine ambazo zinaleta minunguniko kwa watu wetu. Alafu baada ya hapo kile ambacho kitakuwa kimekubalika kiweze kutekelezwa huku serikalini. Lakini hili swala la bidhaa umesema vizuri, mkuu wa wilaya anaendelea kuliratibu na lilishafika kule. Nadhani tuwape muda waendelee kulimalizia. Nadhani hapo tutakuwa tumeenda vizuri zaidi. Mengine nitayapata kutoka kwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wakati ambavyo mtakuwa mmeshakaa vile vikao ambavyo vitafuatia. Hapo si ni sawa ndugu zangu? Hapo si ni sawa ndugu zangu? Wangapi wanapenda amani? Tunyoshe mikono juu. Wangapi wanapenda amani? Tunyoshe mikono juu. Haya, asanteni sana na washukuru sana, na nitamfikishia salamu Mheshimiwa Rais na haya ambayo mmeyasema, na kwa kuwa anawapenda kama ambavyo walitoa fedha fasta fasta za kukamilisha hili, nina uhakika zitatoka na zingine za kukamilisha yale ambayo yako kwenye ujenzi, ikiwemo ya majengo na wapi mkuu wa mkoa amesema